Elimu imekuwa ikiangaziwa na kupewa kipaumbele katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Viongozi wa eneo bunge hilo wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo la Changamwe, Mheshimiwa Omar Mwinyi, na washikadau mbalimbali wa sekta ya elimu wakiwemo walimu wakuu wa shule za upili na msingi wamekusanyika katika shule ya upili ya St. Charles Lwanga ili kujadiliana kuhusu changamoto zinazokumba shule zao na kuweka mikakati kabambe itakayoboresha sekta ya elimu. Akizungumza na wanahabari wakati wa hafla hiyo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mombasa, Daktari Maliha Salim, amesema ipo haja ya watu kushirikiana na kujiunga kwa pamoja ili kuboresha sekta ya elimu.
Na kulisukuma ili gurudumu la elimu. Haitawezekana kumwachia mwalimu peke yake ama mheshimiwa peke yake ama mzazi peke yake. Ni sote, ikiwa sote tutaungana, hakuna mtoto mjinga. Tunaona kuna shule kadhaa Mombasa wanafanya vizuri na wanashindana na hizo national schools, lakini kuna shule nyingi zetu ziko chini kwa sababu hatujazungumza lugha moja, hatujayapa masala ya elimu kipaumbele. Hapo ndio kuna shida.
Kwa upande wake, mbunge wa eneo hilo la Changamwe, Mheshimiwa Omar Mwinyi, amesema walimu wana jukumu kubwa katika maisha ya wanafunzi na kufaulu kwa wanafunzi hao.
Kuja kuwakumbusha tu walimu ya kwamba wana jukumu ambalo wamepewa na Mwenyezi Mungu katika mikono yao watapitia wana.
Linet Kamadi, katibu mtendaji wa chama cha KUPPET Mombasa, ameomba serikali kuleta mgao wa fedha kwa mashule mapema ili kutotatiza shughuli za elimu katika mashule na kuzuia wanafunzi kurudishwa nyumbani.
Tu vile mwenzangu amezungumzia mambo na capitation. Serikali ielewe ya kwamba capitation ikija kwa wakati unaofaa, pesa zije pia kwa zile zinavyostahili, tafanya kazi ya mwalimu mkuu na walimu iwe rahisi. Itarahisishia mheshimiwa pia kazi kuhakikisha elimu inaendelea. Kama walimu hatutaki kuona watoto wanaambiwa nendeni nyumbani, rudeni mkalete pesa fulani tusaidie kuendeleza gurudumu. Vile tunazungumzia hapa, wafanyakazi wa mashule kama vile staff, support staff, mishahara yao inategemea hii capitation. Electric, stima na printing materials ili wanafunzi wafanye mitihani na masomo mengine inategemea capitation. Ikichelewesha basi tunachelewesha watu wengi sana. Mitihani haifanyiki kwa wakati, workers hawalipwi, equipment hazinunuliwi, maabara haifanyi kazi vizuri, ina affect everything in the education sector. Tunaomba through mheshimiwa na wale wanaotusikiza ya kwamba saidieni capitation ije mapema, we support education, ibadilishe wananchi wa Kenya, iboreshe uamuzi wetu kama wananchi ili tuweze kuishi maisha ambayo itafanya Kenya ijiunge na nchi zingine ambazo zimeendelea.
Mkurugenzi wa elimu katika eneo bunge la Changamwe, Fatma Omara, amesema changamoto kuu inayokumba sekta ya elimu katika eneo bunge la Changamwe ni uhaba wa walimu katika shule hizo.
Challenges that we are going through in our sub-county is the inadequate teaching staff. For example, here in St. Charles Lwanga, the CBA is giving us a total of 73 teachers, and the teachers present are at 29. So we have a difference of almost 40 teachers. That is one of the challenge that is affecting poor performance in our sub-county.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIXTV, we can fix it.